Nyumbani mbali, Chaudele utarudi lini we Kudi? Nyumbani mbali, Chaudele utarudi lini we Kudi? Nani? Shusha hapa.
Wifi. Yake huyo.
Karibu.
Asante, shikamo.
Marahaba, karibu.
Asante, naona mwenye mambo ya usafi hapo nini.
Kwanza bora hata ulivyokuja unisaidie tu hivyo vyombo.
Umeanza na wewe. Mwenzako na wai.
Kwanza nilivyokumisi. Ungebaki tu hapa.
Nimekuja kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Aya, niambie.
Unavyopenda umbea tena utasutwa wewe.
Mie tena.
Mwenzako kakaangu.
Kudi. Kipenzi changu mie. Afanyaje tena? Wewe si useme. Wewe. Mbona simuelewi? Changanya akili yangu. Haya bwana.
Ah, mzee Coleman.
Ah, nipo baba. Karibu baba.
Ah, asante mkubwa wangu.
Habari za mjini huko?
Ah, da safi.
Ndiyo baba.
Ah, mazingira yamebadilika mzee wangu.
Ah, bwana wajibu imebadilika. Unajua tena huko vijijini baba.
Ndio.
Kulikuwaga kule kote pori. Lakini sasa hivi kama unavyoona baba. Karibu sana.
Bwana baba, ujio wangu mimi bwana, nadhani mwenyewe unajua muda mrefu hapa kijijini kupo sipo. Sawa, na niliondoka mimi bado mdogo sana. Na katika urithi wetu sisi, nahisi wewe ndio ulikuwa mshahidi wakati mjomba anakabidhiwa mali atushikie.
Ndio.
Sasa leo hii naona umri wangu umefanyaje? Nishakuwa baba, nahitaji mali zile.
Sawa. Mali zile ni za kwako na rehemu baba yako wakati anamkabidhi Kiangala, mimi nipo mji huu ni shahidi mkubwa katika kijiji hiki, na nimebaki mimi tu ndio shahidi.
Ndio.
Niliona baba yako anamkabidhi Kiangala urisi, ila kwa wewe ukiwa mkubwa uchukue mali zako.
Ndio.
Leo umekuja utapata mali zako, jiandae tu.
Sawa kabisa mjomba. Bwana mimi ndio hivyo mkubwa wangu. Ndio maana nimekaona ngoja nije kwa mzee wangu hapa ili nijue hatimaye ni nini.
Basi umepata baba.
Ishara baba.
Haya baba, asante. Haya.
Mzee Coleman.
Ndio mimi baba, asante asante.
Naona madogi kama kawaida.
Hawa wametulia, hawa walinzi.
Sasa mzee wangu,
Ndio baba.
ile siku kidogo hapo.
Ndio baba.
Hii hapa mzee wangu.
Haya baba, asante baba.
Shangazi! Sirudi tena. Mama. Shangazi! Sirudi tena. Mama. Vipi mume wangu, mbona hivyo?
Nilikuwa nakufuatilia muda mrefu. Nilikuwa nakunyata. Ulikuwa unanyatia nini?
Nilikuwa naenda kumbembeleza wifi, nilikuwa nasikia analia.
Wewe sauti ya wifi inakuhusu? Ndio kilichokuleta humu ndani. Kimekuleta ufuatilie mambo ya humu ndani?
Kwa mimi sipaswi kumbembeleza wifi yangu.
Sikiliza sasa nikwambie. Nisikilize kwa makini. Fuata kilichokuleta, lakini masuala ya nyumba hii usifuatilie hata kidogo. Na ukiendelea kufuatilia utarudi.
Rudi kwenu Kiwageneza.
Ndio mzee Coleman, nimekuja kwa ajili ya kusikiliza wito wako.
Sawa bwana Kiangala, mimi nimekuita hapa, nimemwona mpwa wako Kudi ukishafikia anataka urithi wake, mirathi yake unayo wewe. Wakati unakabidhiwa, sisi ndio wazee wa kijiji hiki, tunajua kabisa umepewa kwamba Kudi akikua umpe mirathi yake.
Kudi.
Kudi
Atuju, samani. Atuju, mlembo na tunu ya kijiji chetu. Unaelekea wapi mama?
Naelekea pale kwa Dr. Manaji. Naenda kumchukulia mama dawa maana zimekwisha.
Oh, pole sana kwa kuuguliwa.
Asante.
Lakini Atuju, mimi naulizia kuhusu jibu langu vipi? Mbona kimya sana mama?
Unataka nikuambie nini? Nikuelekeze nini kila siku? Si nimekwambia kuna mwanaume ambaye nampenda hapa kijijini? Kwa nini unielewi?
Atuju, fimbo ya mbali haiui nyoka. Hebu nikubali mimi. Kwani mimi nina kasoro gani Atuju? Mbona mimi nakupenda sana na kila siku nakwambia Atuju, mimi nakupenda. Hebu nikubali mama, kwani mimi nina shida gani?
Sikia nikwambie. Mwanaume ninayempenda hapa kijijini ni Kudi peke yake. Na namsubiria atoke mjini aje anioe.
Atuju, fimbo ya mbali haiui nyoka. Hebu nikubali mimi. Kwani mimi nina kasoro gani? Alafu huyo mtu ambaye unamsubiria ana mtu wake na amekuja hapa kijijini yupo.
Alikuwa mdogo Kudi, babake amekufa mapema, na babake anakabidhi urithi, anakukabidhi sisi kwa wazee wa kijiji hiki kama si mashahidi. Kiangala anataka kumdhulumu mpwa wake hivi hivi mali ya urithi wa babake.
Watoto wa mjini wanaita piskali. Amekuja na bonge la mtu. Kwa nini Atuju usinikubali mimi? Hebu nikubali mimi tuendelee na maisha mengine Atuju, mimi nakupenda.
Hebu rudia maneno yako.
Ndio kama nilivyokuambia Atuju. Kudi ana mtu wake na amekuja naye. Atuju, swala la kwenda mjini sahau kabisa. Hebu kubali nikubalie mimi ili tuweze kuishi wote.
Sikia nikwambie. Kaa mbali na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Atuju.
Usinipe kidonda cha moyo kachelewa kupona, mwili nao kakonda kwa mawazo ya pendo lako. Usinipe kidonda cha moyo kachelewa kupona, mwili nao kakonda kwa mawazo ya pendo lako. Japo moyo ulipenda, naheshimu maamuzi yako, takuruhusu kwenda, basi chunga japo heshima yako. Japo moyo ulipenda, heshimu maamuzi yako, takuruhusu kwenda, basi chunga japo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Nakuja.
Karibu. Mama.
Pole shoga yangu. Ah, mkeka uko wapi?
Mkeka uko pale.
Kala Black.
Naam.
Nashukuru sana ndugu yangu kukukuta katika njia hii. Na jambo moja tu nataka nikuelekeze.
Jambo gani tena?
Naomba uwakanye wadogo zako. Kitendo wanachokifanya shambani kwangu sio kizuri. Na kwa kifupi sijakipenda. Wanakuja kule wanaharibu michungwa yangu, wanang'oa miwa, wanakatakata ndizi, yani kama shamba vile la kwao. Unajua mimi nakuheshimu ndugu yangu. Tusije tukavunjiana heshima kwa sababu ya wadogo zako. Nakuomba chonde chonde kazungumze nao. Sitaki mazoea na shambani kwangu.
Kiangala, labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Ninachoamini hata nitakachokisema hutonielewa. Mimi wale tushakatana nao mawasiliano kabisa na ni muda mrefu tu. Kwa maana wao na maisha yao na mimi na maisha yangu. Ndio kitu ambacho nitakachokuwa nakueleza saizi. Liweke akilini hilo. Kitu unachokitafuta wewe kwangu mimi utakuwa ni uongo tu. Sio, umenielewa lakini?
Moza, tukae hapa. Pole. Achia huu mti. Achia mti.
Huu ndo unapatia nguvu.
Na kushika Moza, niamini basi.
Siwezi. Siwezi.
Pole sana shoga yangu.
Shapo. Nisaidie kunyosha mguu. Taratibu.
Pole rafiki yangu. Aleta sasa nikuwekee hapa. Pole shoga yangu.
Kama unavyoniona.
Haya ndio unayopitia Moza.
Shoga, miguu inapasua. Yaani sina hata raha. Yaani usichokijua. Yaani ikifika ile mida yetu, hii miguu inawaka moto. Nachukua naiweka kwenye ndoo ya maji. Lakini hali iko pale pale. Maumivu nayapata hadi kwenye kiuno.
Pole sana shoga yangu.
Asante.
Haya mambo yote unasababisha wewe mwenyewe Moza. Kwa nini usikubali kupokea na hii adhabu? Maana hii ni adhabu unayopitia rafiki yangu. Eh? Umefanya vitu vingapi mpaka hutaki kufanya na hivi?
Hata nikikubali kwa sasa, kule nitafikaje? Kama unavyoniona shoga yangu. Yaani kutoka ndani mpaka hapa tupu, yani natumia kujiburuza. Mimi nitafikaje huko unakotaka nifike?
Wewe usijali Moza. Muda ule ukishafika, wewe jiandae, mimi nitajua nifanye nini.
Sawa.
Haya basi mimi acha niende.
Sawa, naomba nisaidie tu fimbo yangu.
Hizo ni siasa za Mwalimu Nyerere. Wewe ndio uliosababisha haya yote. Kitendo cha kuuza mali zote za urithi na kuwadhulumu wadogo zako ukahamishia kwa mkeo, ndio unafanya wadogo zako wanahangaika hangaika mitaani, wanakuwa kama mbwa. Hawana tofauti na mbwa. Eh? Kila kona ni wao tu, kila kona ni wao. Lakini haya yote umeyataka wewe. Ndugu yangu, kwa kifupi ulichokifanya sio kitu sahihi. Sio kitu sahihi hata kidogo.
Kwa hiyo hebu mimi nikupe nafasi moja. Ikiwezekana sasa wapeleke kwa mwenyekiti au utafanya lolote, wewe ndio mwenye maamuzi, lakini sio kwangu, utakuwa umekosea. Sasa lakini
Ninavyohisi hata tabia ya ulevi wa wadogo zako wewe ndio uliosababisha. Umewafanya wanakuwa na mawazo sana. Eh? Kwani unakuwa na roho ya kishetani ndugu yangu wewe?
Kiangala, nataka nikufahamishe kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Siku zote jitahidi sana kutazama unachokiona, na usipokiona unachokitazama, amini kwamba watakuona wale wanaokutazama. Siku zote mwenda kwao haogopi giza.
Ama hakika siku zote ukiona kimefunikwa ujue kuna jambo ndani.
Mkuu, nimemleta huyo hapa. Nimetumia mbinu zangu zote za kichawi mpaka amekuja hapa.
Mkuu, kwanza naomba nitangulize kuomba radhi. Naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya. Naomba unisamehe na naomba pia uniondolee hii adhabu. Nateseka mkuu, usiku silali, mimi napata mateso makali. Niko tayari kufanya kila kitu utakachoniambia mkuu. Naomba unisamehe, nionee huruma. Niko tayari mkuu wangu, chochote utakachoniagiza mimi niko tayari. Nateseka.
Nimekuelewa. Yaani nikwambie kitu, yaani kuheshimu mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Asante mkuu, nipo tayari kufanya chochote utakachoniagiza. Nitaungana na washirika wenzangu kufanya chochote kile, na niko tayari kwa jambo lolote. Nashukuru, nashukuru sana. Nilikuwa napata mateso makali, sitorudia tena mkuu. Naomba nisamehe.
Mpaka umeinuka, nimekusamehe. Kwa hiyo kuwa huru.